Katika Nipashe, waziri azua utata jimboni kwake. Kigogo wa UWT ahojiwa na polisi kwa kutesa mjukuu wake, adaiwa kumfunga kamba na kumlaza mtaroni usiku kucha. Wapinzani wa washangaa wenzao kumshambulia spika sita. Katika uchambuzi na makala, mchambuzi ahoji TFF iko wapi kushughulikia haraka tuhuma za kupanga matokeo. Ujue kwa undani uwanja wa Nelson Mandela ambao Drogba na Ronaldo wataonyeshana kazi kombe la dunia mwaka huu. Na katika maoni, mhariri ageukia ligi daraja la kwanza, ataka fainali zitoe mshindi wa kweli. Katika habari za michezo, je, Man United imefanikiwa kuiondoa Chelsea kileleni? Na mechi ya Yanga na Moro United itakuwaje? Endelea kufuatilia tamthilia zinazotesa kila siku kwenye runinga za Shades of Sin B na Deception. Kumbuka, Nipashe ni mwanga wa jamii. Nipashe.
Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV. Hii ni sehemu ya pili ya Kumekucha ambapo tunaangalia vichwa vya habari vya magazeti vilivyopewa kipaumbele asubuhi ya leo. Nikianza naanza kuliangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sumaye aibua kauli nzito, ataka waliokula rushwa rada washtakiwe kortini, asema mgombea binafsi ni haki ya kikatiba na iruhusiwe, aeleza kutenganisha siasa na biashara ni ngumu. CCJ wampumulia Tendwa kuwasilisha wanachama wa mikoa 10 Jumatatu, na waziri Mwakyusa azua jambo. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa mbele. Tukilacha gazeti hili la Nipashe, gazeti la Tanzania Daima ni habari ambayo pia imepewa kipaumbele kuhusiana na Sumaye, na kuna habari nyingine hapa nayo kuhusiana na CCJ yazoa maelfu da kadi za gombewa kama njugu mikoani, na sikutumwa na Lowassa kumshtaki Sendeka asema Milia. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe, ni gazeti la Tanzania Daima. Tukiacha gazeti hili, gazeti la Majira ni habari pia ambayo imepewa kipaumbele ipo kuhusiana na CCJ pamoja na Sumaye, na kuna habari nyingine inayomhusu Milia. Ni gazeti la Majira ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Uhuru ni wawili mbaroni uvamizi kituo cha polisi, madaktari matatani kwa fedha za bima ya afya. Ni gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mbele. Tukiacha gazeti hili la Uhuru, gazeti la Sema Usikike, Magembe na Sofia kwa kashfa nzito inamhusu mtoto wa Simba shule ya sekondari Loleza. Binti alikuwa mtovu wa nidhamu na akatimuliwa shule. Magembe akatumia waziri wake arejeshwe shuleni upesi. Ni baada ya waziri Sophia Simba kumtaka amrudishe binti. Aliporejesha akawa anawaangalia walimu kwa nyodo. Walimu wakagoma na mitihani ya muhula ikahairishwa. Profesa ametamba ni kweli niliamuru arudishwe shule. Ni gazeti la Sema Usikike. Na wananchi mwanga wa mkata mbunge wadai kapoteza uelekeo jimboni na wizarani, wasema wamechoshwa na siasa za ubinafsi, wadai amepandikiza chuki na udini na vitisho. Hili ni gazeti la Sema Usikike ukurasa wake wa mbele. Gazeti la This Day ni habari ambayo inahusiana na TANROADS na jinsi gani ofisa alivyoshindwa kuelezea mkataba ambao wamesaini wa muda mrefu. Ni gazeti la This Day ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Mwananchi ni habari ambayo imepewa kipaumbele kuhusiana na Sumaye pamoja na CCJ na kuhusiana na mauaji ya dereva teksi, ndugu wakosa imani na kamanda Kova, na polisi watunguana kwa risasi wakipambana na majambazi. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Gazeti la The Guardian kuhusiana na mchakato ambao unaendelea huko Zanzibar, na kwa wasio wa Zanzibari hawana nafasi ya kuweza kushiriki. Ni gazeti la The Guardian ukurasa wake wa mbele. Lakini bado kuna habari zingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni kuhusiana na Sumaye pamoja na nchi za Umoja wa Afrika Mashariki, kila mmoja atakuwa na nafasi ama uhuru wa kuweza kuitumia reli. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la The Guardian ukurasa wake wa mbele. Mtazamaji, baada ya kuangalia kurasa za mbele, na sasa tuangalie kurasa za nyuma, habari za michezo na burudani zilizopewa kipaumbele. Naanza kuliangalia gazeti la Mwananchi. Tiketi kombe la dunia mwisho, Man United, hiyo ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa michezo na burudani. Gazeti la Sema Usikike, Yanga kufanya usajili wa nguvu na ndondi kuifuta aibu Tanzania. Hili ni swali ambalo linaulizwa katika gazeti la Sema Usikike, habari za michezo na burudani. Gazeti la Uhuru, fainali kombe la dunia, njoni mlipie tiketi, ya sema TFF. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru, habari za michezo na burudani. Tukiliacha gazeti hili la Uhuru, gazeti la Majira, Yanga yapewa siku 14 kuitisha mkutano na Ruvu Shooting yaanza vyema ligi daraja la pili. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Majira, habari za michezo na burudani. Gazeti la Tanzania Daima, Man United yaing'oa Chelsea kileleni. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Daima, habari za michezo na burudani. Gazeti la Nipashe, mwanga wa jamii, Papi kuaga, hili ni swali linaulizwa. Tiketi kombe la dunia mwisho kesho, yasema TFF. Ngorongoro kambini, Run apiga mbili, Man United yarejea kileleni. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani. Lakini katika gazeti hili la Nipashe kuna habari nzuri kweli kweli hapa kuhusiana na mchezo wa jana wa IPP ambao umeweza kufanya vizuri na wameingia nusu fainali kombe la NSSF. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele na kuna picha jinsi gani ambavyo inaonyesha wakali wa IPP walivyoweza kufanya vizuri hapo jana. Mtazamaji wa ITV, na huu ndio mwisho wa mapitio magazeti asubuhi ya leo. Nikutakie Jumatatu njema, endelea kuangalia ITV. Naitwa Asia Mohamed, asante na asubuhi njema.